Ulishawahi kuwaza unapokuwa na hasira unafanyaga nini? Unaamwaga kufanya nini kwenye ndoa yako tu? Inaweza kashangaa kwamba unalia na ndoa yako, lakini kilichogharimu ndoa yako ni hasira. Pale tulipoweka hasira mbele ya mwenzako, ulimaliza kazi pale pale, kila kitu kiliharibika. Ulishawahi kuwaza ulichofanya mtu alipokutukana ukaamua tu kumtukana pia? Ulishawahi kuwaza kwa nini hausamei? Ulishawahi kuwaza kwa nini usamei? Na ulishawahi kuwaza madhara ya kwa nini usamei? Ulishawahi kuwaza kwa nini huyu adui ambaye kila siku anakutesa unamchukia? Na ulishawahi kuwaza maamuzi? Ulishawahi kuwaza matokeo ya chuki ulionayo kwa adui yako? Nataka leo uwaze, nataka nitakupa muda mwingi na kufundisha, lakini endelea kuwaza hivi hivi hivi, hiki kitu kinazaa nini? Hiki kitu kinafanya nini? Hiki kitu ambacho nimekuwa nikikisha kinatengeneza nini kwangu, ama kitaleta nini, ama kitafanya nini? Yaani uwaze maamuzi yako ndani ya kile kitu, mawifi zako, kwa sababu wamekuwa na pirika pirika nyingi sana kwenye ndoa yako. Ulishawahi kuwaza hayo mambo unayo matusi nao wapo unaorudishia, unafanyaga nini? Ulishawahi kuwaza mtoto wako alipopigwa na jirani akapigwa na wewe ukaenda kwa jirani ukamtupa matusi? Ulishawahi kuwaza nini kitatokea kwa mwanao? Yamkini kweli alikosea na alistahili kupigwa na alipigwa na akufa, na ukasema usinipigie mwanangu mjinga wewe, sio na nini na nini, ukampa matusi yote na yangwani ukampa. Sasa hivi unamwombea mwanao kwa sababu akusikilizi, unaombea mwanao kwa sababu amekuwa na tabia za ajabu nje, lakini unasahau kwamba kuna mtu alimtrain kidogo ukamtukana. Ulishawahi kuwaza?